Nimekaa polini miaka 8 tu.
Umeenda kufanyaje porini?
Unafanya nini zaidi ya ibada? Sasa hapo jiulize, nilikuwa nakula nini na kunywa nini peke yangu?
Peke yako au ulikuwa?
Na ndo siri huko iliko Januari. Wewe mtaka Mungu?
Mm.
Mungu si uko juu ya kila kitu. Unaogopa nini sasa? Unamwogopa simba kiumbe wa Mungu?
Mm.
Simba atakiwa kuogope wewe.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV, mimi naitwa Jan Jiz. Leo ni siku nyingine tena na tumepata nafasi ya kumtembelea ndugu yetu ambaye anafahamika kama Sultan Sheikh Sharif. Kikawaida tunapokuja hapa tunazungumza topic tofauti tofauti, na leo ipo topic nyingine ambayo imetuleta kuja kuzungumza naye tujue kwa undani kuna vitu gani ambavyo vinapatikana. Kabla sijaizindua au kuifungua, naomba kwanza nimsalimie kwa sababu anasema salamu ni muhimu sana.
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Heri kabisa.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Ndio bwana, karibuni sana.
Zimepita siku kama si wiki na hatimaye tumekutana tena.
Naam. Naam, naam. Ni kweli, alhamdulillah.
Vipi huko mambo yanaendaje?
Huko tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, Iringa kwema, Iringa kuzuri.
Naam, naam. Okay.
Alhamdulillah.
Bwana Iringa mimi nilipitaga tu hivi, lakini natamani siku moja na mimi nije nikae hata wiki, maana wanasemaga pia kuna baridi sana kule.
Aha. Shida ya Iringa ukija unaweza usirudi.
Ah, kama Tanga.
Yaani ni zaidi ya Tanga. Iringa tuna kila kitu.
Ala.
Ila vitu vya Iringa vimejificha kidogo. Lazima ukutane na sie.
Okay. Alafu ndio vitu vifunguke.
Lazima ukutane na watu wenye mji wao.
Okay.
Umeelewa eh? Upelekwe uambie bwana, hapa ndipo alipokuwa akiweko Chifu Mkwawa.
Ukaribishwe.
Hapa sasa, hapo ukitaka utulivu utaupata hapa. Iringa ni mji mmoja mzuri sana.
Okay. Okay.
Nakukaribisha inshallah.
Ah, shukrani sana.
Karibu sana bwana.
Na mimi nitakukaribisha Kilimanjaro.
Naam, inshallah, inshallah.
Uende kule kidogo na wewe ukaangalia mazingira. Maana sema kule kuna baridi sana.
Kilimanjaro eh?
Kule baridi kidogo.
Mashallah. Na uzuri kila penye baridi kama Iringa hakukosi waleta joto.
Tumezungumzia mada kadhaa ambazo zimepita, lakini leo nipo na hii hapa.
Naam.
Nimeona niifikishe kwako kwa sababu watu wengi huwa wanafanya vitu alafu vinakuwa na matokeo tofauti.
Naam.
Mada yangu kuu ya leo ni kuhusiana na kwa nini watu wengi sana huwa wanafanya dua au wanaomba dua lakini hawajibiwi kama vile ambavyo wanategemea au wanatarajia.
Naam. Naam.
Kuna siri gani au kuna kitu gani ambacho kimekaa hapo kati mpaka haya mambo yanatokea?
Inshallah. Naam, tayyib. Alhamdulillahi rabbil alamin. Umeniuliza swali zuri sana. Swali kubwa. Lakini pia huenda kwangu likawa swali gumu sana.
Okay.
Na inawezekana ikawa umemuuliza anayestahili, na pia vile vile inawezekana ikawa uliyemuuliza astahili kuulizwa. Lakini kwa kiasi changu nitajaribu kulijibu hilo swali. Lakini kile nikilitizama naona ni swali ambalo litazaa mambo mengi sana.
Okay.
Kwa nini watu wakiomba dua hazijibiwi? Naam, suala liko hivi. Hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kumwomba Mungu na Mungu asimjibu. Kila dua Mwenyezi Mungu huipokea. Kila dua Mwenyezi Mungu huijibu. Lakini inawezekana dua yako ikajibiwa muda ambao wewe haujui au haukuutarajia, ikacheleweshwa dua yako. Lakini kila anayeomba kwa Mungu, Mungu humpa. Lakini pia inawezekana ukagewa ambacho unachokitaka kwa Mungu, lakini kisije katika sura ambayo uliitarajia au uliitaka. Mathal, mfano, ukamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, naomba unipe watoto. Mimi sina watoto. Mungu, wenzangu wana watoto na mimi nataka mtoto. Ukamwomba Mungu, Mwenyezi Mungu anakusikia wakati wewe unaongea yale maneno. Tukumbuke kuna malaika wawili wako kulia na kushoto. Hawa malaika, mmoja kazi yake ni kuandika thawabu na mwingine kazi yake ni kuandika madhambi. Huyu anayeandika thawab ni malaika ambaye kila unachokisema ikiwa ni cha ukweli, basi kile kitu ambacho wewe umekisema yeye humfikishia Mwenyezi Mungu.
Na huyu malaika muandika madhambi, kila utakachokisema kiwe cha ukweli au cha uongo humfikishia Mwenyezi Mungu. Umeelewa vizuri? Kila utakachokisema hukumu ndo inatoka, andikeni hiyo ni dhambi.
Okay.
Wale wanaandika kuwa hii ni dhambi. Lakini huyu muandikaji dhambi, unapofanya dhambi, ikiwa kama umefanya dhambi, huwa aiandiki hapo hapo, huwa anasubiri. Mathal, umefanya dhambi Januari, Mwenyezi Mungu akunusuru na madhambi.
Naam, naam.
Huyu akimbilii kuandika Januari kafanya dhambi, huwa anajipa muda. Huenda ukajirejea kwa Mungu, ukajirudi wewe, alafu hii dhambi Mwenyezi Mungu akaja akaisamea, au ukaifuta hii dhambi kwa matendo mengine mema, huenda ukayafanya baada ya muda kidogo, baada ya kufanya ile dhambi. Kwa huyu kwanza huwa moja kwa moja akimbilii kuandika dhambi, anajipa muda na yeye pia. Kwa wewe ikiwa utafanya mambo mazuri, yale madhambi uliyoyafanya kipindi kidogo kilichopita yanafutwa na haya mambo mazuri ambayo sasa umeyafanya. Kila unachokifanya na unachokisema kinamfikia Mwenyezi Mungu, iwe ni kwa maskhara, iwe ni hakika, Mwenyezi Mungu anakisikia. Kwa inawezekana wewe ukalisema jambo ukaona ni dogo sana, lakini hakika Mwenyezi Mungu amelisikia. Sababu Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, mimi niko karibu mno na waja kuliko jino lilivyokuwa karibu na ulimi. Kwa mantiki hiyo hakuna utakachokisema ila Mwenyezi Mungu atakisikia. Sasa wewe umesema Mwenyezi Mungu nataka watoto, nataka nini, nataka nini, lakini hujaomba dua yoyote. Umesema tu hayo maneno. Maneno haya yanatosha kuwa ni dua, kwa sababu umesema Mwenyezi Mungu natamani au nataka kuwa na mtoto. Tayari ishakuwa ni dua hiyo, kwa sababu umemtaja nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Kwa hii tayari inajitosheleza kuwa ni dua. Hii dua yako itajibiwa, lakini huenda isijibiwe kwa kupewa mtoto. Mungu anaweza akakugea kitu chingine mbali na mtoto. Mungu anaweza badali ya kukupa mtoto Januari, huenda ikawa kesho ukose hela ya kula, akakugea kesho riski ya kula. Umeelewa vizuri eh? Sasa Mwenyezi Mungu iko hivyo kwake. Unaweza wewe ukaomba dua ikajibiwa, lakini kinyume na vile ambavyo ulivyokuwa wewe ukitarajia. Lakini pia inawezekana ile ile dua yako ikajibiwa, lakini kwa kuchelewa. Ndio utamkuta mtu, ili jambo nimelisubiri kwa muda mrefu, nimeomba dua sana, mpaka leo nimefanikiwa, alhamdulillah. Umeelewa vizuri? Huyu mtu amesubiri hiki kitu kwa miaka mingi sana huko nyuma huko. Huu mfano wa mtoto, utamkuta mtu ana miaka 50 ndo anakuja anabeba mimba mwana mama. Wapo muda mrefu kama Nabiullah Ibrahim alayhi salam na wake zake. Yupo katika wake zake mkiwe mmoja ni tasa, hakuwa na uwezo wa kupata mtoto. Lakini baada ya kipindi kirefu Nabiullah Ibrahim akaoa mwanamke mwingine, ndipo hapo alipokuja akapata mtoto. Lakini ni kwa baada ya muda mrefu. Nabii Ibrahimu ni mzee tayari, ndo anakuja anapata mtoto. Na hivyo hivyo wako watu mpaka leo, mtu anafikisha miaka 50 na kadhaa huko ndo anakuja anapata mtoto. Lakini haya maneno huenda dua alishaiomba miaka mingi nyuma huko. Kwa hivyo inawezekana ukaomba dua ikajibiwa na Mwenyezi Mungu, lakini isijibiwe kwa muda huo, ikajibiwa baada ya muda mrefu, lakini pia ikajibiwa kinyume na vile ulivyokuwa wewe ukitarajia. Sasa kitu muhimu ambacho pia naweza nikakisema kulingana na swali uliloniuliza na kwa faida ya watazamaji na sisi pia, dua ni nini kwanza? Dua ni nini? Dua ni Kiarabu. Dua ni maombi ya mtu kumuomba Mungu. Dua ni maombi ya mtu kumuomba Mungu. Sisi binadamu wengi au watu wengi tunakosea Sehemu ndogo sana, lakini ni kosa kubwa. Januari, nitakutolea mfano uliokuwa hai. Januari, nataka uende ukamuombe jambo Rais Samia Suluhu Hassan. Utaenda hivyo ulivyovaa?
Hapana.
Kwa nini usiende hivyo ulivyovaa?
Huenda hata kabla sijamfikia nitaambiwa mavazi niliyovaa hauruhusiwi kuingia.
Huenda usiambiwe mavazi. Wale wakaona huyu hafai, hana akili timamu, anakuja kwa rais hivi. Ikiwa kama akili yake haijamtuma nimevaa vibaya, basi huyu hajielewi. Sisi hatuna haja ya kumwambia umevaa vibaya, wanakutimua, ondoka, huna adabu we.
Okay.
Lakini hivyo ulivyo unakaa, Mungu naomba kitu fulani. Nataka nikuulize tena swali, rais na Mungu nani mkubwa?
Mungu.
Kwa nini kwa Mungu hauna nidhamu? Umeliona hilo kosa hilo?
Okay.
Tunakosea padogo sana, lakini ni kosa kubwa. Hatuna nidhamu na Mungu, kuanzia wale waombaji na waombewaji, au hata we muombaji mwenyewe kwamba mimi Januari nataka niombe kwa Mungu jambo fulani, huna nidhamu. Hivi huyu Mwenyezi Mungu aliyeumba bahari, hebu fikiria hilo, akaweka wanyama kule katika bahari Januari, ambao wanaweza wakameza hata kijiji kizima, wapo katika bahari, wote wanamtegemea nani?
Mwenyezi Mungu.
Kuna malaika wakina Jibril hao wapo, wakina Israfil, wakina Israil wapo. Kuna malaika walioishikilia arshi ya Mungu. Ukubwa wa Jibril, akifungua mbawa yake moja inafika mbingu ya saba. Ubawa wake mmoja akifungua unafika mbingu ya ngapi?
Mungu sawa.
Ni kiumbe mkubwa kiasi gani? Akiunyoosha hivi anafunika mashariki yote, anafunika kusini yote. Ni kiumbe mkubwa kiasi gani? Lakini kuna viumbe wa Mungu, huyo Jibril ili yaongee nao, wanamchukua wanamtia ndani ya tundu la sikio, tena huko apige kelele, ndo anasikika. Au wako malaika walioshika arshi ya Mungu, meza ya Mungu wameikamata. Hao ni wakubwa ajabu. Hawa wote hawa wanamtegemea nani? Mungu. Wewe leo unaongeaje na Mungu hivyo? Wewe Mungu unamchukuliaje?
Okay.
Mbona unamuona rahisi sana? Utamkuta mtu amekaa, Mungu ameniacha na siku mbili sijala, anawapa wengine. Mungu muonevu, Mungu nini? Sasa unapofikiri Mungu hataki kukupa ukila wewe anapata nini? Akili yako inapokutuma wewe. Au mwingine ameka, Mungu mimi hujanipa chakula, sawa bwana. Watoto wangu hawajala, Mungu sawa bwana. We Mungu unamchukuliaje we? Unamuonaje Mungu? Na hapa Januari kuna mambo hapa. Watu wanamkosea adabu Mungu. Na ndio maana wanaona kwa Mungu hakuna majibu. Wanakimbilia kwenye majini. Kwa sababu wanaona huku kuna majibu ya haraka. Kwa Mungu majibu yapo, lakini uwe na adabu. Ujue protokali za kumuomba Mungu. Na hiyo ndio shirki. Ukamwacha Mungu ukafuata kiumbe yoyote asiyekuwa Mungu, haja ya kumuomba Mungu kaenda kumuomba huyo. Hiyo ndio nini?
Shirki.
Shirki. Ukisikia shirku billah ndio hiyo. Shirki billah ndio hiyo.
Ukiwa na maana gani?
Yaani ni jambo la kumuomba Mungu kaenda kumuomba kiumbe mwingine asiyokuwa nani? Mungu.
Okay.
Au kamtegemea kiumbe mwingine asiyekuwa Mungu. Mimi watu mfano nitajitolea, mimi watu wanajua historia yangu.
Mathalan, nitajitolea mimi mfano kwa sababu ni hali ambayo niko nayo nakutana nayo kila siku. Watu wanajua historia yangu kwamba kabla hata sijazungumza katika media, wako wengi wanaofahamu mimi hii historia yangu ya kwenda huko kwenye falme na namna ambavyo mambo yangu yalivyo. Mtu anakufuata anakwambia, bwana, naomba ukaniombee kwa majini nipate hiki, nipate hiki, nipate hiki. Nakaa namwangalia,
Mm.
sema huyu kwa nini? Na haswa Dar es Salaam, akili za watu wa Dar es Salaam zimeharibika mno Januari, mno. Wao na majini majini, na wao hawataki kusikia chochote zaidi ya jini tu. Yaani mtu ukimwambia bwana njoo tumuombe, nishafanyiwa dua na kila aina ya watu,
Mm. Wewe tupite hivi hivi.
wewe twende kwa majini huku.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri? Akili zimeharibika. Mtu anaona jini anaweza akamsaidia kuliko Mungu, wakati jini ni kiumbe katika viumbe vya Mungu dhalili, wadogo, hawamnufaishi lolote chochote Mwenyezi Mungu, wala si kwa Mungu mbali. Jibril hawamnufaishi chochote na lolote lile. Lakini ukumbuke wewe ni binadamu, wewe ni kiumbe mkubwa mwenye thamani kubwa kuliko hata majini, kuliko hata malaika. Ukumbuke hilo. Huyo jini mwenyewe wewe hakunufaishi chochote, lakini bado kwa kuwa unazidi kuzidi kuwa mpumbavu, huna nidhamu, unaenda kuwafuata majini. Na hapo ndo watu wengi wanapopoteza maisha yao, vitu vingi sana haraka hapo Januari. Kwa kuwa kwa Mungu hakuna majibu, unaenda kwa majini. Na Dar es Salaam shekhe, unajua ilivyoharibika. Hata hayo majini wenyewe watu hawana njia za kuwapata. Nakwambia leo watu wanaongopeana ongopeana tu. Kuna bwana juzi alikuja pete, ambia mimi nimegewa na mtu fulani, sijui pete na pete ya mali, sijui pete ya... Kamwangalia,
Mm.
nikamwambia wewe pete hii umeambiwaje? Sasa pete nimeambiwa imetoka kwa jini, na hii pete kuna namna ya kumwita jini. Nikisema huyo jini nikamuuliza ushawahi kumwita jini akaja? Hamna, hajawahi kuja. Wewe bado tunaamini hiyo pete? Wallahi ningasema mtihani. Na kijana wangu nikamwambia bwana, huu mtihani huu.
Mm.
Bwana, sasa hiyo pete haina kitu chochote. Yule bwana kaniona mimi ndio muongo, sina elimu.
Mm.
Wallahi nikamwambia kijana wangu, mpaka ifikie hatua tueleweke, watu waelewe ukweli, tumesaga sana.
Mm.
Pete ya hakika ya jini ukigewa Januari, sio pete ya kununua wewe ndo katengeneze.
Mm.
La, anakuletea mwenyewe yule kiumbe, hii hapa, wanajua wao walipoitengeneza. Na sio ndio hiyo ya kumwitia jini. Ilivyo mfano, si tuko hapa ndani, mimi nakwambia uongo, ile pete itakuonyesha ishara kwamba huyu unaongea naye anakwambia uongo.
Mm. Okay.
Mimi labda unataka kutoka Januari uondoke hapa, uko unakwenda kuna hatari, ile pete inaweza ikakubana kidole. Kwa hiyo huko unakokwenda huko kuna balaa, kuna hatari. Huko unakokwenda huko kuna nuru, kuna hela, utaona pete inatoa mwanga, mwanga inawaka. Ona huko unakwenda kuna mapene huko, mambo mazuri. Umeelewa vizuri? Ndio pete ziko hivyo. Sasa hizi elimu watu hawana, na ndio watu hawa wanaita watu njoo tukupepete. Matokeo yake elimu ya hakika inaharibiwa na watu ambao hawana elimu. Mtu anajua hiki ninachokiongea cha uongo hakina manufaa na anakiongea. Unaharibu elimu iliyotengenezwa na wazee wetu, elimu ya Mungu iliyotengenezwa kwa miaka mingi kwa shida yako tu ya fedha. Wasiostahili leo ndo wanawaita watu. Tusiingie sana huko. Lakini ni mtihani, mtihani mkubwa.
Mm.
Hasa kwa mantiki hii Januari, kwa ukubwa huu wa Mungu, hivi kweli Mungu tumuombe hivyo kirahisi rahisi?
Kweli Mungu tumwombe hivyo kirahisi rahisi tu? Kwa sababu watu wengi tunafikira kwamba Mungu ana haja na sisi. Watu wengi wanafikiria hivyo kwamba Mungu ana haja. Na usema Mungu ukinipa mimi nitatoa sadaka. Kwani Mungu anakuambia wewe Mungu anataka sadaka yako nani? Mungu mimi ukinipa nitatoa zaka. Aliyokuambia Mungu anataka zaka yako wewe nani? Au mimi nitaenda hija. Aliyekwambia ukienda hija Mungu anataka hija yako nani? Kasema kwenye Qur'ani, kila unachokifanya wewe katika ibada kinakunufaisha wewe mwenyewe, hakimnufaishi yeye. Bwana wewe Mungu ni mkubwa bwana. Huna utakachokifanya kitakachomnufaisha Allah. Hakuna. Hakuna.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri? Hakuna utakachokifanya wewe kitakachomnufaisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma lidhalika 'ala Allahi bi'aziz. Nikitaka nitawaondosha nyote na nitaleta viumbe wapya. Na hilo kwa Mwenyezi Mungu ni kutaka tu, ni jambo rahisi. Anasema mwenyewe kwenye Qur'an, nikitaka nitawaondosha nyinyi nyote na nitaleta viumbe wapya. Kwani Mungu hajalifanya hilo
Amelifanya.
mara ngapi? Kwa Nabii Nuhu yalikuja maji kutoka juu na chini, watu wakafa wote. Mungu ana shida na wewe Januari, wewe ndio una shida na Mungu. Kwa kuwa una shida na Mungu, fuata protokali zake. Watu tumeacha protokali zake, na ndio maana hatupati msaada wake. Sasa sisi tunataka msaada wake na protokali zake hatuzitaki. Ni watu aina gani sie? Ni watu wa aina gani sie?
Hizo protocols ni zipi?
Naam, protokali za Mungu ni nyingi, lakini ziko wazi. Tukija katika upande wa dua, dua kuna namna ambayo wewe unatakiwa uwe kwanza ili uongee na Mungu. Kuna namna unatakiwa wewe Januari uwe ili uweze kuongea na Mungu. Wewe haiwezekani umetoka sokoni kuuza nyanya kurupu ndani unaenda una. Nitakutolea mfano mdogo. Swala. Mfano ibada ya swala hii. Swala nyingi leo hazikubaliki, si hukumii hivyo, lakini kutokana na mazingira na sharti hatuzizingatii, tunahukumia hivyo kwamba hazikubaliki. Lakini kukubalika kusiko kukubalika, hazikubaliki anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu, lakini hatuzingatii zile sharti. Umetoka zako huko nyumbani kwako, kwa mkeo, kurupue msikitini, umefikia Allahu Akbar, haifai. Hili Januari nalisema haifai, kuna sharti. Ndio maana leo hata watu qiyamu laili usiku wanaposimama, watu Januari wanasimama usiku wanalia na Mungu, lakini hawajibiwi. Mtu anajiuliza kwa nini? Mbona usiku mimi nasimama? Kwa nini sijibiwi na Mungu? Kwa nini? Nitakutolea mfano mdogo alafu wewe unanisikiliza, jiangalie. Ushawahi kufanya hivi? Qiyamu laili, unapoamka hautakiwi kwanza kutoka pale kitandani. Unatakiwa ukae dakika hata 5, unamfikiria Mungu tu. Dakika hata 5 mpaka ubadilike akili, moyo, yani mpaka ujawe na ile hofu, shauku. Unatoka unapiga hatua, katika kichwa chako ajae Mungu peke yake, sio shida yako, Mungu. Na hapa nakwambia kinachowatoaga watu machozi kwenye dua sio anampenda Mungu, ni shida. Mtu akifikiria madeni yangu, wale watauza nyumba, Mungu we. Chozi linamtoka kwa ajili ya deni, Sheikh. Sio kwamba ndo anaumia na Mungu, la.
Unapoamka pale kichwani ajae nani? Mungu. Unatoka unaenda kuoga taratibu, utakiwa kutembea kurupu kurupu, unatembea taratibu kwa khushui kubwa. Mungu, naamka ya Rabbi kwa ajili yako. Mungu, mimi nakupenda. Unaongea ndani ya moyo wako, unaingia unaenda unakoga taratibu, sio wawa, taratibu. Unatoka taratibu, unatia zako udhu taratibu. Umemaliza kutia udhu, mashallah. Mimi nasisitiza kwenye utaratibu hapa, ndo kwenye mambo. Ukitoka zako hapo unaingia kwenye chumba chako cha ibada, unakaa kwanza. Usifike Allahu Akbar, unakaa unamtafakari Mungu kwanza. Tafakari Mungu sana, dakika hata 10 ukiweza, au mpaka 20. Unamtafakari Mungu sana. Mungu mimi nakupenda. Unamwambia Mungu kwenye moyo wako, Mungu we Mungu we Mungu, Mungu mimi nakupenda we Allah we. Mungu we nihurumie mimi. Mungu nainuka kwa ajili. Mungu sitaki chochote, mimi nakutaka we unipende tu. Mungu, maneno hayo tu na unalia na Mungu tu moyoni mwako ya Rab. So, unalia na hayo tu na Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako. Mungu mimi nina madhambi, Mungu nisamehe mimi ya Rabbi. Mungu, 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 Mungu ndani ya moyo. Mpaka ule uchungu ukujae sasa. Utalia kwa mapenzi sasa, sio kwa matatizo. Shauku imekubana. Sasa ndo unasimama, Mungu na swali. Unafunga zako swala, na waitu sunnat kadha, unaswali. Na nuia kuswali sunna kadha, sunna fulani, unaswali. Unaswali taratibu, hakuna kelele, hakuna nini. Swala zako hizi zinatosha sana kwa hali hiyo, zinatosha mno.
Ndio.
Na asubuhi utaamka ukiwa hivyo hivyo mtaratibu, wala tena hutojiforce kwa taratibu, automatically kile kitu kimejibu kile. Sio wewe utoka huko, astaghfirullah, sijachelewa swala huu muda huu saa 10 bado muda upo. Umechukua simu umeangalia kidogo, umeingia WhatsApp, hamna mtu ananitumia message, unazima data, umeingia umeoga kulupu kulupu, udhu, Allahu akbar. Ukimaliza, Mungu mimi sina hela mie, Mungu nini mie? Wafikiri Mungu ajui ukweli uliokuwa moyoni mwako? Mungu anajua huyu mtu ana shida na mimi, huyu mtu ana shida na hela, huyu mtu ana shida na madeni, huyu mtu ana shida na mtoto. Mungu anamtaka mtu ambaye anamtaka yeye. Ndugu zangu, tujitahidi kumtaka nani? Mungu. Wallahi mimi nasema Januari, Mungu ni hakimu kweli, Mungu ni rahimu kweli kweli. Januari nina ukaribu na hawa viumbe wengi, hakika nakwambia, na kokote nitalisema kwa sababu ni kweli. Wananijua na wananifahamu na mimi nawafahamu. Sio mimi nawajua tu, wao wananijua. Lakini siwezi nikamwambia fulani, wewe nina shida hii nifanyie. Na najua huyu ana uwezo huu, huyu ana uwezo huu, anaweza akafanya hivi, anaweza kufanya. Lakini naona siwezi, yani siwezi kumuomba yule. Mimi namlilia huyo Mungu. Hapo ndo naona ye hapa sasa. Na kweli.
Okay.
Umeelewa vizuri? Mungu ana protocol zake, ana namna zake za kumuomba. Lakini watu tu wanaambiwa leo na mashehe, inuka usiku swali, fanya hivi, fanya. Aambiwi swali vipi? Vaa vipi? Koga vipi? Wakati mwingine mimi nasema leo, mikosi, nuksi, dawa yake ndogo tu pia. Wala sio mpaka ukanunue majani. Wakati unaoga yale maji yakiteremka, mswalie Mtume tu, Allahumma swali ala Muhammad, jipukuta uso mwili mzima tu, mikosi inaondoka.
Ah.
Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam. Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam. Yani wewe mswalie Mtume kuna koga tu kote mpaka huku weka mata, Allahumma swali ala Muhammad. Ile mikosi inavuka. Sio mbaya ukanunue mwingajini, sijui msaka uchawi, habati sauda. Namna hiyo tu mikosi inaondoka. Haya mambo ya siri narudiaga tu mimi. Kazi yangu kusema siri. Kuna mmoja anasema sheba wasemaga siri tu, hizo siri uzitoi. Siri zina namna yake.
Eh.
Uwezo ukazijua siri mpaka uwe mtu wa siri. Mimi nawagea watu njia, nyinyi mfuateni hizo njia, mtayapata hayo mambo. Mungu ana namna hiyo. Mfano katika ibada, Januari, ziko ibada ambazo wewe ukizifanya unakuwa karibu na Mungu kweli kweli. Mungu Yesu kanadi kwamba mimi niko karibu na waja wangu. Sasa wewe ukizifanya wewe unakuwa karibu yake zaidi. Yaani wewe ndo unamkurubia. Yeye kasema mimi nipo karibu, sasa wewe unamfuata.
Okay.
Ibada unafanya kuna makelele, watoto wanalia, kuna hili, kuna kile. Yaani vurugu mechi. Usikilizi, yani ibada una utulivu na ibada. Utazingatia na utafuata sharti zote, lakini kuna mambo wewe hutoyakidhi, hutofanikiwa. Ndio maana wale waja wa hakika wa Mungu wanaenda mapolini kufanya zao ibada. Mapolini huko wanaenda kufanya ibada, hawarudi huku, wako huko huko. Mtu anakaa hata miaka 5 anajipinda mpaka amfike Mungu, mpaka ampate Mungu ndo anarudi. Mpaka ampate Mungu ndo anarudi. Mimi nishakaa polini miaka 8.
Ah.
Polini miaka 8. Nimekaa polini miaka 8 tu.
Umeenda kufanyaje porini?
Unafanya nini zaidi ya ibada? Sasa hapo jiulize, nilikuwa nakula nini na kunywa nini peke yangu?
Peke yako au ulikuwa?
Na ndo siri huko iliko Januari. Wewe mtaka Mungu?
Mm.
Mungu si uko juu ya kila kitu. Unaogopa nini sasa? Unamwogopa simba kiumbe wa Mungu?
Mm.
Simba atakiwa kuogope wewe. Polini huko na kumwendea Mungu kuna mitihani shekhe. Mungu hawezi akakupa vitu vyake tu hivi hivyo holela holela, lazima akupime. Kuna ibada ukizifanya Mungu aona huyu mbona kafikia huku? Kweli huyu ananitaka, ngojea. Anakuchapa mtihani. Unakula mtihani mzuri barabara. Umekaa kwenye ibada, subhanallah subhanallah, linakuja lijoka hilo likubwa. Mungu anakuangalia, utakimbia kumkimbia nyoka au utabaki utanitaja mimi? Wewe ukifikiria Mtume alishasema ukiona nyoka kwenye ibada utakiwa ukimbie au muue. Hasa na huyu nyoka mimi nakimbia, unaharibu. Yule nyoka anaweza akakuzunguka, akakubilingita mwili wako wote, akakutisha, akakufanya hivi, wewe baki tu subhanallah subhanallah subhanallah, anafanya vibweka, mwisho ataondoka zake. Ndio kuna shekhe mmoja tu, Shekhe Uweso.
Mm.
Shekhe Uweso yeye alifanya ibada, alipoona Mungu sasa amempenda akadhamiria naenda kumfuata Sheikh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu alaziz. Kwenda akafika katika mji mmoja, akaona kuna msikiti, akawa yuko katika huo msikiti. Huo msikiti tena alisikia huyo Sheikh Abdul Qadir Jailani kafika kwenye huo msikiti. Sheikh mkubwa, yani ukisikia wali ni rafiki wa Mungu, Mungu ana marafiki zake. Sheikh Abdul Qadir Jailani ni rafiki wa Mungu mkubwa.
Okay.
Sasa Sheikh Uweso aliposikia rafiki wa Mungu kafika kwenye msikiti fulani, na yeye akaenda kufanya ibada katika msikiti huo. Na yeye alikuwa ni rafiki wa Mungu, lakini hajijui kipindi hicho kwa mimi ni rafiki wa nani? Wa Mungu. Kufika pale kafanya ibada, kafanya ibada, kafanya, masiku yameenda, masiku yameenda. Siku hiyo anafanya ibada misikiti ya zamani ile ya magofu, msikiti yani hauna uzuri, si madhubuti. Likaingia linyoka kwanza, limevilingita msikiti wote, ajui lilipotokea wapi. Yule nyoka akaingia akamng'ata, sumu kali, anaumia. Akafikiria nikimbie, asema kama katika nyumba ya Mungu ameingia, atashindwa kunifuata huko? Na kufa humu humu ndani ya nyumba ya Mungu, sikimbii. Mungu, mimi naondoka humu, msitoki, mimi nakufa humu humu. Yaani naondoka manake nakufa humu humu, sitoki nje.
Yule nyoka kafanya vitimbi, katikisa msikiti, kafanya nini, kafanya nini, mpaka akaja akaondoka. Alivyoondoka yule nyoka, Sheikh Uwesu anafumbua macho, anaangalia juu, anaona mbingu zote ziko wazi. Tafsiri yake kafaulu.
Peponi.
Baada ya pale ndio huyo Sheikh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz akamtokea, akaambia, bwana wewe umefaulu bwana, sasa nakuomba uje unitembelee Baghdadi. Huyo Sheikh Uwesu alikuwa yuko Somalia. Ndo wale kaza ya habibi Sheikh Uwesu ibn Ahmad, ndio huyo Sheikh Uwesu ibn Ahmad
Mbona kumbe jina la Yesu jina kubwa sana.
sana, ndio huyo Uwesu mwenyewe. Alikuwa kuna mmoja tu Uwesu al-Qarani yuko kipindi cha Mtume, lakini huyu Sheikh Uwesu al-Qadiria mwamba amefariki, yuko Somalia miaka hiyo. Watu wa dhikri wanamfahamu, watu tasawuf. Umeelewa vizuri eh? Sasa hawa watu wanajua Mungu amwende vipi. Kiasi wamejipinda, wamejibana, wameyanyima maisha yao kwa ajili ya Mungu. Wamemtafuta Mungu, Mungu akawapokea. Sasa kuja kumtafuta Mungu kwenye maibada kama hayo, lazima utapata mitihani. Sasa hayo ni masala tuwaachie mashehe, lakini wewe pia kama unaona mimi namtaka Mungu, karibu kwa Mungu. Hakuna fulani ndo anatakiwa, hata wewe. Kuna watu wana haja na Mungu Januari, lakini hawajui wamfate wapi. Hawajui kanuni na protokali za kumfikia nani Mungu, wapige hatua gani, wafanye nini, hawajui. Maskini hawajui, wanaofuata fuata tu watu fulani. Ya Rab. Kuna watu Januari wanamtaka Mungu kwa sababu wanajua Mungu alivyo, lakini hawajui watampataje, na wanaswali kila siku. Mungu ana kanuni zake, ana njia zake. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atujalie tuzijue hizo kanuni zake na njia zake. Amina.
Inshallah, amin.
Kwa hivyo katika upande wa Mungu kuna mambo mengi sana huko. Ukifanya ibada yoyote ile, hakikisha unafanya ibada kwanza mpaka unamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakikisha mpaka unamuona Mtume. Kiko chuo kimoja kiko huko Arabuni kinaitwa Al-Azhar. Iko chuo, uingii darasani unagewa kwanza tasbih, shika hii, mswalie Mtume mpaka umuone, ndio unaanza kusoma.
Yaani kumuona vipi?
Unamuona hivi kama mimi na wewe Januari. Mtume ibada ujipinde wiki tatu, mienzi, mpaka umuone. Alokuambia Mtume kafa nani? Ah, we. Mwenyezi Mungu sasa kwenye hadithi al-Qudsi, ya ibn Adam khalaqtum bil baqa wala khalaqtum bil fana walakinna tunkaruna min darin ila darin. Hatujawaumba muondoke, tumeumba mbaki, lakini tunawahamisha tu kuwatoa katika jumba hili kuwapeleka kwenye jumba lengine. Mtume Mwenyezi Mungu pia anasema kwenye Qur'ani, roho za walioamini ziko hai, hazifi. Mtume yuko hai, Mtume yupo shekhe. Ili nikilisema kuna watu watapinga kweli kweli, mbona mtume kaburi lake? Sawa, yule ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule yupo, ukimtaka unampata. Na nasema watu wameonana naye. Mtu ndo atakiwa hivyo, fanya ibada mpaka umuone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukishamuona ujue mlango umefunguka wa ibada, wa ucha Mungu. Mtume ndo mlango wa Mungu. Ukifunguka basi mambo yako sasa katika ibada yanaanza kujipangilia taratibu, yanaanza kujipangilia taratibu, yanaanza kujipangilia. Hao sasa ndio huko ndo unakuja unaitwa mcha Mungu. Ibada ni mpangilio, sio wingi wa ibada. Tena niseme, unaweza ukawa una kawaida Januari kwa siku ukasema la ilaha illallah mara 10 tu, Lakini ukawa na mpangilio wako. Mpangilio wa maisha nikimaanisha kwamba mimi naishi hivi, naishi hivi. Na hata unaweza usiwe na ibada, lakini kuna maisha ukiishi tu Januari unakuwa mcha Mungu, mtume unaonana naye.
Maisha gani?
Kuna maisha ukiyaishi tu shekhe, usipokuwa kwanza madeni. Jambo la kwanza linaloporomosha watu thamani na daraja ni madeni. Vikoba, upatu, sijui nini, achana navyo. Madeni jambo la kwanza. Na katika vitu vinavyofanya dua zisijibiwe, madeni. Pili, kudhulumu, dhulma. Tatu ndo zinaa. Zinaa iko namba ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu kabisa.
Kwa madeni na dhulma.
Madeni, madeni, madeni Januari yanaporomosha thamani. Wallahi, na watu mimi najua, nasema kwamba watu wanakopa kwa sababu hawana option. Mtu inambidi aende akakope, lakini hakuna kitu kidhalili kama kuna kukopa.
Ala.
Januari wewe mimi si unaniheshimu? Imagine na kufuata Januari nikopeshe. Kuna kitu kinapungua kwangu. Iko hivyo, kuna kitu kinapungua. Madeni yanaporomosha thamani ya mtu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu asitugee matatizo ya kutufanya tuingie katika madeni kwenye mikopo. Allahumma amin.
Amen.
Lakini pili, dhulma, kudhulumu. Kuwa dhulma, kudhulumu mali za watu. Umemdhulumu mtu pesa, umemdhulumu mtu nyumba, kiwanja, sijui nini. Dhulma inakula sana. Dhulma inatafuna. Zinaa hapa nagongelea nyundo shekhe. Kwenye zina, zinaa shekhe ni hatari. Zinaa kuna vitu vinapungua kwenye mwili. Watu wamtafute Mungu
Okay.
katika njia hizi ninazozisema. Na nitaanzisha madarasa maalum muhimu ya kumwendea Mungu, ya namna ya kumfika Mungu kwa mpangilio mzuri kabisa. Ufanye kitu gani cha kwanza, cha pili kije kitu gani, cha tatu kije kitu gani, cha nne kije, mpaka unafika kwenye pointi. Lakini la si hivyo, utasoma vya kusoma vingi. Mwisho wa siku vile vitu vinakufunga funga vyenyewe, kwa sababu Qur'ani haichezeki. Vyenyewe vile vinakufunga. Sasa dua nyingi hazijibiwi kwa sababu ya haya mambo. Protocol hazifuatwi. Protocol Januari hazifuatwi. Watu wameweka pembeni protocol za Mungu alafu wanamtaka Mungu. Mfano nitakutolea mfano katika upande wa uradi. Uradi, unajua maana ya uradi?
Maana yake nini?
Yaani kukifanya kitu kwa kukirudia, lakini sisi tumeweka kwa uradi ni yani kumdhukuru Mungu. Mfano kama usiku unasema sema subhanallah subhanallah, adhkari zile, sio utajo ule tunaoita uradi.
Okay.
Sisi Kiswahili tunaita uradi. Uradi kawaida yake mtu anaweza akasema akakaa tu nafanya uradi, nafanya uradi, nafanya nini? Uradi una protoko yake pia. Leo naisema, ukitaka kufanya uradi ukaribie ukuta. Ukuta uko hapa, we fanye hapa.
Okay.
Yaani si hapa hivi panzia na hii. Sio ukuta uko hapa, wewe unakuja kufanya uradi huku. Sogelea ukuta hapa. Kama unafanyia kwenye mti, usogelee mti hivi.
Na kwa wale ambao wako msikitini, wale wa katikati pale ukuta pembeni na pembeni.
Sasa msikitini haya masala, unajua masala haya shekhe, yani mengi ni makubwa. Yaani unajua kadri ninavyozungumza kuna vitu naona nikivizungumza mada itakuwa ndefu sana. Lakini kuna vitu vingi sana. Vitu shekhe vikubwa huwezi kwenda kuifanyia msikitini. Vitu vya siri nenda kavifanyie polini huko au nyumbani kwako huko. Tena tafuta sehemu yenye utulivu, kafanye mambo yako huko tuli. Hata kwa mwezi au kwa wiki fanya mara hii.
Mara moja.
Tafuta siku yako ya kuongea na Mungu ukweli. Kila mtu anaongea naye Mwenyezi Mungu, ila wanaosikika na Mungu anayefanya, wanasikika na Mungu anafanya papo kwa papo. Kuna njia ngumu sana wamepitia mpaka inafikia hatua hiyo. Kuna njia ngumu mno wamepitia mpaka wanafikia. Na ili ufike huko na wewe lazima ukamatwe mkono. Kama ilivyo serikalini, ukitaka kumfika waziri lazima ushikwe mkono, twende pita huku.
Kuna sehemu nafichwa, yule aliyokushika mkono ndo anasimama yeye, mimi ndo namtaka waziri, si ndio?
Mm.
Kuna sehemu yeye anatoka anakuweka, haya wewe rudi hapo, wewe ndo unamtaka.
Mm.
Kwa Mungu hivyo hivyo, lazima ushikwe mkono. Tutakwenda kwa Mungu.
Mm.
Mimi si ndo Mungu huyu si ndo anayejua, anayefahamika kule, yeye ndo anaye.
Mm.
Sio tu unasikia bwana soma la ilaha illa Allah mara 1000 inasaidia kufuta riski, na we la ilaha illa Allah unafikisha mara 1000 na riski haziji. Swalia mtume mara 10, sijui unapata kitu gani, unafanya hela upati.
Mm.
Sijui utakupata mtoto fanya hivi, unafanya, lakini wapi? Kwa sababu kuna vitu hatuvizingatii. Ndugu zangu, nawasihi tumwendeeni Mungu. Hawa viumbe mnaowatamani, mnaowataka majini watakuja tu. Malaika watakuja tu. Watu sasa hivi tena wadili na majini, wanadili na malaika. Huko washavuka miaka mingi na washasahau. Tumwendeeni Mungu, kuna protocol tutakuja tutazisema. Mfano, kuna jina la siri la Mungu la 100.
Sio 99 tena.
Liko la 100. Jina la siri la Mungu limefichwa hilo.
Okay.
Unaweza ukalijua, lakini ili pia ulifanyie kazi unabidi uingie ndani. Na kulijua kwake lazima tena kuna mambo yafanye. Narudi kule nyuma kwenye hatua za ibada, ukianza kumswalia mtume mpaka unakuja unamuona. Ukishamuona mtume ndo unakuja unaliona hilo jina. Ukishamuona mtume ndo unakuja unaliona hilo jina. Ukishaliona hilo jina linakuwa ni kama muhuri, unapigwa hilo jina
Unapigwa wewe.
ndani ya mwili wako, linaingia, linakuvaa, linakuwa ndani ya mwili wako. Hapo sasa ndio hiyo hatua, ukimwona mtu akikasirika mambo yako yanayumba, akifurahi mambo yako yananyooka. Ukisikia siri ya Mungu, ana siri ya Mungu yule, tayari ishaingia ndani ya mwili wako, hilo jina la Mungu la 100. Au mawahabi hawataki kulisikia hata kidogo. Hakuna majina ya Mungu ni yale 99 tu, ila la 100 mbona mtume hajaliweka wazi? Wewe vipi wewe? Wewe unaweza ukaweka wazi vitu vyako vyote? Wewe una akili gani?
Okay.
Mtume anajua Uislamu unapigwa vita na kuna vitu viko bayana, vile vinafichwa. Wanaotaka watavifuata. Na ukishatia nia na vitaka unapata njia zake. Hilo jina la siri la Mungu la 100 Januari, hilo linakuwezesha unapita kokote. Kokote. Sio mpaka mtu umfanyie dua. Unaweza ukamshika mtu na akapona. Jina la Mungu la siri la 100 likisha kuingia ndani ya mwili wako, wewe umefaulu.
Ulikisha kuingia unaweza kulitamka.
Kwa sababu unalijua kwamba jina fulani
Na lipo watu
lipo, watu wanalijua. Kuna watu lipo wanalifahamu.
na wale ambao hawajafikia hiyo
Kuna mwanamke yupo Kondoa, Dodoma huko, analo hilo jina, na yeye pia analo, lipo, analijua.
Ruhusi kulizungumza kwa watu ambao hawajafikia hiyo hatua ya kufanya ibada mpaka wakaliona.
Sasa hilo lifuate.
Okay.
Sawa sawa, Hilo uambiwi kwamba ni fulani jina fulani, lakini lipo.
Naam.
Lipo kabisa, lipo wazi. Hilo shekhe ukilisema kwenye mambo yako, Allahu Samad. Hilo jina la Mungu la 100 ni siri nzito. Hilo jina shekhe, unaongea na mawe. Mawe unazungumza nayo, wanyama unaongea nao. Nitakutolea mfano mdogo sana Januari. Nabii Suleiman bin Daudi alayhi masalam, siri yake ilikuwa ni nini? Ni pete.
Okay.
Alikuwa akivua pete Nabii Suleiman hana mambo. Haongei tena na wanyama, haongei tena na majini, sijui kwa nini. Mpaka avae pete yake ndo anaweza kuamuru majini. Ile pete ilikuwa ina nini? Na je, pete yake ilikuwa kama hizi za kwetu?
Mm.
Kama hizi? Pete ya Nabii Suleiman ilikuwa ya mbao.
Mbao ya mti gani?
Mbao. Mti huo upo, mambo hayo bwana. Wewe mjanja sana wewe.
Okay.
Wewe mjanja kweli kweli.
Naam.
Ilikuwa ya mbao.
Mm.
Haikuwa ya goldi, haikuwa ya silver, ilikuwa ya nini?
Okay.
Ilitengenezwa na malaika. Pete Nabii Suleimani ilitengenezwa na malaika. Ilikuwa ina uwezo wa ajabu kwa sababu ya kile kilichokuwa mule ndani.
Nini?
Ndio hilo jina la Mungu.
Okay.
Kuna kitu sasa hivi kinazagaa, watu wanasema hii Khatam Suleiman, hii ni pete Nabii Suleiman, matarasimu wanaandika. Ile ni miuli jamani. Kuna muuli na kuna pete. Haya matarasimu yanaandikwa haya, mtu anasema ili tarasimu hili, sijui karatasi kuna mcholo mcholo, anasema pete Nabii Suleimani, hiki ndo kilikuwa ndani ya pete. Uongo. Kama kweli na wewe chukua pete lako lichole vile, tuone kama utamlisha wanyama.
Okay.
Sio kweli, mingi ni miuli. Kilichokuwa ndani ya pete ni siri. Na kama Nabii Suleiman angekuwa anaijua, basi asingetembea na pete, angeiweka chini pembeni pete, akawa anatumia ye mwenyewe. Kumbuka alitoka akaenda kuoga, akaiacha, sheitani akaichukua ile pete akaivaa. Yule sheitani akawa na sura Nabii Suleimani, ana umbo na kila kitu.
Ala.
Nabii Suleiman tena hana kitu. Alienda Nabii Suleiman alipata tabu shekhe, alizunguruka huko nchi, tena ufalme hana. Hakuna anayemjua kwamba yule ni Suleiman bin Daudi.
Na sura yake ni ile ile, lakini hawakumjua.
Sura yake ni ile ile, hana kitu tena, nuru hakuna. Hemfikiria pete tu, kuna nini jamani? Hivi vitu hivi ni hivyo tu, kuna vitu hatuwezi tukavisema.
Mm.
Inafikia tunajaribu kuzungumza, unataka kukisema lakini unarudi nyuma. Hivi vitu jamani ni siri. Hivi vitu ni siri. Ni siri kubwa sana Januari. Lakini ikiwa kama mtu anataka njia, anagewa njia.
Okay.
Pita, nenda ukakutane navyo.
Mm.
Lakini la si hivyo, we mwenyewe unaona mimi siwezi, njoo tutakushika mkono, tutaenda pamoja, tutamfika Mungu tu.
Okay.
Njoo tutamwambia Mungu. Kwa hivyo watu maombi yao yanakuwa ni magumu kujibiwa kwa sababu unamkuta mtu shekhe katoka kuzini wiki iliyopita.
Eh. Mm.
Katoka kuzini leo anakuja, shekhe nifanyie dua.
Wiki iliyopita. Naam.
Mimi ubaya wangu ukitoka kuzini na kujua.
Mm.
Yaani ukija kwangu umetoka kuzini na kujua, ukija kwangu sijui una majini, yani ukija na chochote mimi nakujua
Okay. Mm. Mm. Alafu unataka dua hapo.
kuwa wewe una kitu fulani, una kitu fulani, una kitu fulani. Mimi nitakusubirisha huku na mambo yangu nitakufanyia mpaka ule mtihani uondoke, alafu ndo tunaingia kwenye dua.
Okay.
Au mtu katoka kudhulumu, mimi nakujua umetoka kudhulumu. Haki. Januari kweli nakwambia.
Okay.
Januari nakwambia kweli. Sisemi nionekanike, hapana.
Mm.
Ila ukweli. Kuna watu wana radhi za mama zao, ndio maana mambo yao hayaendi. Sio kurogwa. Mimi nakujua kuwa wewe ni nini.
Kuna watu shekhe wanakuja wananifuata labda Iringa au hapa Dar es Salaam, shekhe, mambo yangu hayaendi, naambiwa na hiki na hiki. Lakini ukikaa ukimtizama, kumbe aliwahi kutemewa mate, anamvurugia mambo yake. Au mtu mwingine ana radhi ya baba yake, baba yake anaumia moyoni mwake, amjali. Mwingine mama yake, mwingine mdogo wake. Mpaka taraka Januari, nakwambia taraka zinayumbisha maisha. Nakwambia Januari, taraka zinavuruga maisha.
So ni raha unatoa
Usione raha tu mke chuku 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 kwa,
nenda kwenu.
lazima utapigwa bakora. Sasa hebu niambie, huyu mtu taraka imemvurugia maisha, wewe unamtengenezaje maisha?
Mtihani.
Amekuja kwako. Kuna mwingine zinaa, hizi zinaa hizo zote diloki zikijipiga hivi utazunguruka wewe, utaenda kila kwa kila aina ya shekhe, shekhe nifanyie dua, shekhe nifanyie hiki, utafanyiwa dua, lakini mambo yako pale pale. Sasa kuna namna yake hivi vitu vitolewe, kuna namna yake.
Okay.
Umeelewa vizuri bwana eh? Kwa hivyo mambo wallahi ni mengi kweli kweli, vitu viko vingi mno. Mimi nimeona kwanza watu tumkimbilie Mungu. Watu wanania sana na mambo ya majini, wanayataka sana, lakini kwa nini tuende sehemu hizo wakati aliyewaumba huyu yupo, aliyeumba hawa yupo na ana majibu ya papo kwa hapo. Si jinadi, lakini kuna niseme kuna watu wakikuombea dua ni siku moja, mbili, tatu au moja tu, mambo yako yanakaa sawa sawa.
Okay.
Hakuna, sijui, lakini sitaki kusema nisije nikaonekanika na jinadi, ila kimsingi alhamdulillah tumshukuru Mungu.
Okay. Bana, mtazamaji wa Manara TV, na mimi nichukue nafasi hii kusema kwamba tunakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa umetenga muda wako wote huo kusikiliza na kutazama kile ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa, na bila shaka pia kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza.
Naam.
Hii ni Manara TV, kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia tufollow pale Instagram kama Manara TV underscore. Utakuwa umetisha sana kwa sababu utakuwa unapata vitu vingi sana, elimu dunia kama hii, masuala mengine wala entertainment, michezo pamoja na mambo ambayo yanaihusu jamii. Nyuma ya kamera SSB Graphics ndio mtu ambaye alikuwa anafanya tunaonekana vyema muda wote huu hapo. Manara TV, stream your world anytime.